Kwenye uchumi wako kama kijana, lakini hata kama mtu mzima pia kwenye maisha yako, kila siku hakikisha kuzaa. Na unapozaa lazima upitie uchungu. Yaani hakuna mafanikio mepesi kwenye hii dunia. Yaani ukitaka kitu rahisi rahisi, usitegemee kama kile kitu kitaishi kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu aliposema zaeni mkaongezeke, hakuzungumzia watoto peke yake, bali kwa upana sana. Lazima unachokifanya chochote kiweze kuzaa. Na unapoona kwamba kimekufa, anza kukagua mapema. Kwa nini hiki kimekufa? Na kwa nini, yani shida ni nini? Usipotafuta shida ni nini, unaweza ukajikuta kila kitu kimekufa kwa sababu hukuwa makini kwenye hicho kitu. Na watu wengi sana wamekuwa wanalalamika, mimi kila nikianza lazima mtaji utakufa, sijui nikifanya nini, yani mimi kila siku kazi yake ni kwenda kuombewa kwa wachungaji. Kuna muda lazima uanze kujikagua wewe mwenyewe, kwa nini napitia hiki? Ni mikosi kweli au ni adui ni kweli au shida ni nini? Na kila penye mafanikio lazima vitu fulani vigumu viwepo, na unapovuka kwenye kila kitu ndipo unapopata ushindi. Usipojifunza kuwa na moyo wa uvumilivu na moyo mgumu wa kuweza kupambana na vile vitu, huwezi kuzaa. Huwezi kuzaa. Na ndio maana tunaangalia process za mimba. Mimba ina hatua nyingi. Kuna kutema mate, kuna kukataa kuku, yaani kuna kukataa hata vitu vile vitamu ambavyo unajua ungeenjoy. Lakini baada ya kumbeba yule mtoto, mama husahau kila kitu. Na baada ya hapo yule mtoto ataleta maongezeko, maongezeko. Mwisho wa siku utajikuta ule utawala ambao Mwenyezi Mungu ametuachia, sema nendeni mkautawale. Umeshatengeneza watoto watano. Mwisho wa siku mama au baba anaweza akasema haya, kaeni chini, si ndio namna ya kuanza kwa watawala? Yani hiyo ni simple tu, naongelea mfano rahisi sana kwamba haya, kaeni, simama, nendeni shule, msiende. Mama ndo anaanza kuhangaika. Ndio kile Mungu alichotuma. Kumbe hata kwenye uchumi ni hivyo hivyo, kwenye maisha ya kawaida ni hivyo hivyo, kwenye huduma yako wewe mtumishi wa Mungu ni hivyo hivyo. Jifunze kila siku kumtafuta, hata kama ni mshirika wako, kwa uchungu. Yani kwa uchungu. Yani mzae alafu kuwa na uchungu naye. Mtengeneze taratibu. Huo ndo tunasema huyu mtu kweli amezaa matunda yaliyo mema. Hatupati matokeo kwa sababu gani? Hatupati matokeo kwa sababu tunakuwa na mashaka. Na mashaka siku zote, ukisoma kitabu cha Yakobo kinasema mtu aliye na mashaka asizani atapokea kitu kwa Bwana. So usipokuwa jasiri kwa Mungu huwezi kupokea. Na Mungu siku zote haangalii ule ulegevu, haangalii moyo wa uchungu, Mungu haangalii vitu yani vinyonge vinyonge. Lazima uwe na confidence. Ukisema staki, sura yako imaanishe. Ukisema nataka, na sura yako imaanishe. Anavyotuambia kwamba twende na hoja zenye nguvu, anamaanisha kweli tuwe na hoja zenye nguvu. Yaani usiombe like unapiga makelele. Hatupati matokeo kwa sababu tuna kelele nyingi, tuna lawama nyingi. Kama ukiwa na kelele nyingi na lawama nyingi, huwezi kuzaa abadani. Yaani kiufupi huwezi kuzaa. Kwa sababu mimba itaharibika mapema. Na kelele mara nyingi huwa zinawashtua hata maadui zetu. Oh, nina mimba, nina mimba. Okay, una mimba tuone kama utazaa. Lakini ukiwa na utulivu utajikuta umezaa vitu vingi. Biashara yako imekua, imezaa biashara nyingine. Kama ni nyumba ulikuwa umejenga, itazaa nyumba nyingine. Kama ulikuwa unataka kulima, utalima sehemu nyingine. Vitu vitakuja vyenyewe kwa kadri Mungu atakavyoweza kukuangalia ujasiri wako pia na namna ya kuweza kuhandle hivyo vitu. Kwa nini nasema Mungu anatupa kwa kiwango? Kwa mfano leo hii nikipewa milioni 100 kwa haraka haraka naweza nikazimia nikaamka. Simeelewa. Mimi huwa namwambia Mwenyezi Mungu, naomba unipe taratibu, kwa sababu nahitaji kuja kukuona, kukulaki. Ukinipa kwa fujo nitakukosea. Na mara nyingi watu huwa tunaomba kwa fujo, yani bila kutumia uchungu, yani bila kupitia hii process ya kuzaa. Yani mtu anasema pokea nyumba. Yani anatamani hiyo nyumba sijui ishuke isimame.
Ishuke kimiujiza.
Ishuke kimiujiza. Pokea gari. Oh, my sister, my dada, vitu haviji kwa staili hiyo. Lazima uende process, lazima uingie kwenye mimba, afu lazima ufike sehemu ya kuzaa. Mungu anakuwa na bless, Mungu anakuwa anabarikiwa na moyo wa mtu wa hivyo. Unapofanya kitu chochote, hebu kuwa mtu wa kufungua milango kwa watu wengine.
Usije ukasema yani kuna watu ni wachoyo, yani hawezi kuzaa watoto. Kwa mfano tuna hii unasema, na mtoto wangu wa kiroho, mimi na watoto wangu wa kiroho wengi sana. Na huwa nabarikiwa wanapokuwa wanaendelea. Nina watoto wangu wengi sana kwenye biashara, kwa sababu nafundisha mimi masomo pia ya kibiashara. Na nafurahia napoona madam, sasa hivi unajua nimeshafungua biashara yangu. Madam, sasa hivi nimesave 500,000, nifanye nini? Najisikia la, najisikia blessed. Yani najisikia vizuri. Tofauti na mtu mwingine unamuuliza, yeah, yani hana mtoto, yani ana mafanikio, lakini kwanza sio kwamba ana mafanikio, kwa sababu unapokuwa mchoyo, mtu ambaye huwezi kuzaa, hatuwezi kusema wewe una mafanikio.